Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kinywaji chenye kiwango cha hali ya juu international, ni brand kutoka Austria. Kama alivyosema Musa, experience yake ni muda mrefu sana, kimetengenezwa toka mwaka 92, na vile vile kimetengenezwa na kampuni ambayo inatengenezea viwanda vingi sana, viwanda ambavyo vinatengeneza kampuni nyingi sana, 150. Kwa hivyo kiko very trusted katika ubora, na mimi mwenyewe ni mtu wa kuonja hizi product, ni mtumiaji mzuri wa product. Kama nilivyowaambia katika tangazo langu la Instagram, nilisema kwamba nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikiperform kwa muda mrefu, nimekuwa nikiwaandikia mashairi, lakini huwa natumia energy drink. So I had to find the better one na kuwaonyesha kwamba this is my secret. Karibuni sana na mkajionee mtaani. Hivi tukitoka hapa huko mtaani mtazikuta tayari Power Horse zimeletwa. Asanteni sana.
Asante sana Ali, asante sana kwa mazungumzo yako mazuri. Maana ndani nasikia makofi ya Kisii tu kwa hizi tathmini. Hebu piga tena kofi la peke yako. Kila mtaji wengi kumbe ni yeye bwana. Asante sana Mwijaku kwa kuelewa vizuri. Ukimwona mtu anapiga makofi ujue kaelewa vizuri sana, wala hahitaji nyongeza ya maelekezo kwa yale ambayo ameyasikia. Lakini bado tu hapa nafasi pia ya fursa ya kwenda kuuliza maswali. Lakini tukio lingine kubwa zaidi ambalo linakwenda kufanyika, kama vile tulivyosema kwamba hiki ni kinywaji ambacho kinapatikana katika mataifa mbalimbali duniani, Ulaya, Asia huko pamoja na nchi nyingine za Kiafrika, na leo hii limekuwa tukio la kihistoria Tanzania. Hivyo basi, kwa nafasi ya kipekee naomba leo hii wanahabari muweze kuona mkataba ambao unakwenda kusainiwa hapa hapa leo hii kati ya Ali Kiba pamoja na Power Horse, ili kuweza kusema hivi basi uambasada huu umehalalishwa mbele yenu, kila mmoja aliweza kuona wakati makubaliano haya yakisainiwa. Baada ya kusaini makubaliano haya mbele yenu, tutakwenda kukionja sasa kinywaji chetu kwa kukizindua rasmi. Kwa heshima na taadhima, naomba nikaribishe meza kuu kuelekea kwenye meza iliyoandaliwa kwa ajili ya zoezi hili la usaini wa mkataba, na wale wanasheria wangu nanyi pia naomba msogee pale, alafu wanahabari tujipange kwa kuachiana nafasi katika hili zoezi tafadhali. Tunajua utaratibu wetu, tumie ustaarabu wetu ule ule kama kawaida. Thank you. Turudi nyuma kidogo hivi. Wanasheria msogee hapo na muweze kutoa maelekezo ili tuweze kupata picha za kumbukumbu wakati mkataba huu unasainiwa siku nzuri hii hapa leo. Ni mkataba wa kimataifa. Leo hii Ali Kiba ana uwezo wa kuing'arisha nchi yetu ya Tanzania kimataifa zaidi kwa kuweza kuingia mkataba na brandi kubwa duniani, brand ambayo pia imeingia partnership na Manchester City. What a lovely day, ladies and gentlemen. DJ, salute. Yes.
Oh yeah, baby, you see, you're imposing eyes, I'm lost in you. Oh yeah, mitihani nikitesti, yamepigana na maumivu. Oh yeah. Nilipochoka wewe ndo formula, faraja kwa shida, nilipopata kwa hasira, now I can enjoy
Ni zoezi la kihistoria likiendelea. Ali Kiba akiipeperusha bendera ya Tanzania kwa kuwa sehemu ya familia ya brandi kubwa ya Power Horse, kinywaji ambacho kinapatikana katika mataifa mbalimbali duniani, na kwa mara ya kwanza leo historia inaandikwa Tanzania. Kinywaji kimezaliwa tangu mwaka 1992, kipo katika masoko mbalimbali na leo hii kimeingia katika soko letu la Tanzania. Ona opportunity zilizoko mbele ya wewe kuwa sehemu ya familia hii ya Power Horse. Thank you. Zoezi limekamilika, meza kuu kurejea hapa juu ili tuweze kwenda kufungua rasmi kama so launching rasmi ya kinywaji chetu cha Power Horse. Tafadhali taratibu taratibu hapo.
Sasa nitaomba wale ndugu zangu wa Powerhouse, tafadhali sana naomba tuwatembezee makopo yale ya energy yetu, kila mmoja na alishike kopo lake, alafu tutaongozwa na Ali Kiba leo hii, tutaifungua rasmi kwa kwanza Powerhouse Tanzania. Na meza kuu nitaomba watu wote, kila mmoja aweze kushika kopo na kijiji chetu pendwa. Alafu nitaomba ndugu zangu sasa wa Powerhouse kutoka kote muweze kupita, watembezee wanahabari waweze kuongeza nguvu ya siku ya leo, waweze kuona kwamba yes, ni kinywaji ambacho nacho pia sisi wanahabari kinatufaa sana, sababu kuna vitu tunakuja kufikiri chosha mwili na akili.
Salamu, chukui hizo hapo.
Powerhouse inakurudisha tena mtaani. Tafadhali sana naomba sasa wapatiwe kinywaji chetu kila mmoja aliyeko hapa kabla ya zoezi hili la ufunguzi rasmi.
Hiyo kutosha.
Lakini sio mbaya, wakati kamati ile inajipanga kuweza kuwasambazia, basi kwa kitendo cha kinadharia kabisa nitaomba meza kuu muweze kusimama tukanyanyua kinywaji chetu hivi juu, na Ali balozi wetu ambassador
Naomba hiyo mic. Nadhani vinywaji ni hivyo hapo. Ingependeza kila mtu angepata cha kwake afu tufungue kwa pamoja.
akishike mkononi.
Hivi hapo itabidi wasambazie, wapatie kila mmoja watu. Alafu
Sawa, kinywaji kimekwisha kufika, kisambazwe tu moja kwa moja kwa kila mmoja tafadhali. Zisikike zile tutakuwa ufunguzi wetu rasmi leo hii. Kila mmoja ikamate ya kwake, na pia naye nitamwomba yenye juu wakati kwenda kwenye zoezi hili la ufunguzi, ili mradi tuweze kupata picha na music nzuri kabisa. Naomba influencers wote mje mbele na pia tafadhali sana Sudi Brown, naomba kama tuna kabla tujalifungua tusifungue. Jamani, ukipewa usifungue, subiri kwanza, tutafungua kwa pamoja. Naomba wenye kiu, naomba sana ndugu zangu, naomba wenye kiu tafadhali, naomba mimi moja kwa ajili yangu hapa. Wenye kiu msifungue kwanza, kila mtu na apate tafadhali. Naomba mmoja tafadhali. Na kuna watu tafadhali, kila mmoja akamate kopo lake, ishara ya uzinduzi wetu. Tutakuwa tukinyanyua kopo juu na tutafungua kwa pamoja tukiongozwa na Ali. Tafadhali sana Abdul Kiba Intuga, tafadhali sana naomba mje mbele na mkabidhiwe pia. Tafadhali sana Abdul Kiba, naomba mje mbele na kundi nzima ambayo imeingia hapa hivi sasa. Tafadhali sana tulifanya hili zoezi kwa haraka sana. Naombeni mje mbele. Naombeni mje mbele hivi sasa, chap chap basi. Njoo mbele chap chap. Chap mara moja kwa haraka. Tulifanya hili zoezi tuweze kuiona kinywaji chetu cha Powerhouse kwa mara ya kwanza Tanzania leo hii. Karibuni sana. Hii ni sehemu ya familia Kings Music. Itakuwa ni jambo zuri sana kuweza kushiriki katika tukio hili kubwa kwelikweli.
Cheers, cheers, cheers.
Karibuni na kila mmoja kamate kinywaji. Kwa nafasi ya kipekee sana DJ, asante. Mimi nitaomba wote ambao tuna kinywaji chetu tunyanyue hivi juu. Ali Kiba, naomba utuongoze kubeba juu namna hii. Thank you. Watu wote najua wanahabari wengine mko kwenye kamera, msiache kamera sasa. Itakuwa kidogo too much. Mimi nitahesabu 1 mpaka 3 hapo hapo ulipo, kila mmoja ataifungua, Ali atatuongoza kwanza, zisikie zile sauti za kila pahali, na ndio tutakuwa uzinduzi wetu rasmi leo hii. Naanza kuhesabu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu. Cheers! Makofi ya kutosha sana kwa Powerhouse for the best in Tanzania, na ni wote sana kila mmoja kuweza kuona kinywaji chetu.
Cheers, cheers, King. Cheers, cheers.
Thank you.
Cheers, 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 meza kuu. Cheers, cheers. Meneja Aidan, cheers, cheers. Cheers, meza. Cheers. King kama King again. Asante mzee mwenzangu. Watoto wanaenda chooni.
Asanteni sana kwa kuweza kushiriki katika zoezi hili.
Cheers.
Ali moja la kuweza kuzungumza si vibaya kabla ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Karibu sana Ali.
Okay. Mmesha test?
Tamu.
Sasa kwa huja test bwana. Eh?
Mpe yule haraka
Shehe na stop you.
Ambaye hajatesti hapa nani huyu?
Nani ambaye haja test? Hamjapata bado?
Tafadhali sana jamani, zifike kila sehemu.
Hawa hajapata hawa katikati.
Watu wameenea kati.
Mmetesti lakini? Nani amepata? Au utamu mzima?